Ahlan wa sahlan, karibu sana habari za asubuhi. Bila shaka mzima wa afya, nikukaribisha ni siku nyingine tena, ikiwa ni Oktoba 16 ya mwaka 2023. Tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza masuala mbalimbali ya habari, lakini pia tukitizama zaidi habari za kimichezo, na leo tunakwenda kuzitizama habari hizi za kimichezo kwenye magazeti ya siku hii ya leo yameandika nini, habari zipi za kimichezo zimeweza kupewa kipaumbele zaidi kwenye kurasa za mbele za magazeti ya siku hii ya leo, hasa yale magazeti ya michezo. Nikukaribisha, nikwambie karibu sana mwana michezo, karibu sana mpenzi mtazamaji, uweze kuungana na familia hii kubwa ya maelfu ya watu wa Tanzania wengi ambao wanatutizama na kutusikiliza. Basi na wewe uwe sehemu ya familia hii kubwa. Usisahau kubonyeza button ya subscribe, alafu itakuja alama ya kengele. Bonyeza alama ya kengele ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashwishi TV. Mashwishi TV, the brand of East Africa. Yes bwana, moja kwa moja tuende tukatizame habari magazeti ya michezo hii leo. Nalo gazeti la Mwanaspoti michezo ninasema kumekucha, Manula apewa rasmi Al Ahly, kocha aeleza kila kitu, Ayubu Likeri siku zinahesabika, lakini kocha Gamondi kiroho safi anasema Onana achomolewa Man United, Butiama Damsh Nyerere Day. Hilo ni gazeti nasema Singida yaleta fundi, yaleta kocha ambaye ametishia zaidi amani ya Simba na Yanga. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti michezo siku hii ya leo. Na kama gazeti jingine pia, gazeti la Mwanahabari michezo Jumatatu Oktoba 16 mwaka 2023 nasema Taifa Stars yatoshana nguvu na Sudani, watoka sare ya 1-1. Championship ya pamba moto, Pamba na Polisi Tanzania za shinda, Simba Sport Club kuingia mtaani, shamla shamla kuelekea mechi dhidi ya Al Ahly. Lakini pia gazeti la Habari Leo michezo linasema Watanzania wang'ara na Gai Marathon, Shamsa Ford kuja kivingine, inapatikana ukurasa wa 21 gazeti hili. Lakini kocha mpya Singida azitisha Yanga Simba. Hilo ni gazeti la Habari Leo michezo likiwa limeandika hayo. Unaweza ukajipatia nakala yako na ukasoma zaidi kurasa za ndani nini ambacho kimeandikwa. Lakini gazeti la Majira michezo na burudani, Robertinho anasa faili la Waarabu, anasema washiriki michuano ya Shimiu watoa msaada. Ni faili gani hilo Robertinho ambalo amelikamata? Atakwenda kutuonesha siku ya Ijumaa namna gani yeye ni fundi kwenye masuala haya ya kimichezo, namna ambavyo atakwenda kuwachambua Al Ahly na kuweza kuwafunga kwa Mkapa bila shida yoyote. Spoti Tanzania Leo linasema ni mataji, ujio wa kocha mpya Singida Fountain Gate, lakini pia kispika cha Simba Sport Club kunguruma Manzese leo. Anasema Ronaldo atamani kufikisha mabao 900, Casemiro azua hofu Man United, Tel Aviv Open kutufanyika mwaka huu. Ili ni gazeti la Tanzania Leo Sport likiwa limeandika mengi zaidi. Unaweza kukamata nakala yako na ukasoma zaidi kurasa za ndani ni kipi ambacho kimeweza kuandikwa. Lakini magazeti ya leo Mwananchi tunakwenda kumaliza hivyo. Ninasema mahindi yapasua vichwa wakubwa. Nasema usajili wanaotaka kuondoka Israeli unaendelea. Ukuu wa mkoa wamtenganisha Sendiga na ADC. Safari ya siku 1096 za Rais Dr. Mwinyi. Hizi hapa zisome basi. Lakini Habari Leo linasema trilioni 1.5 za boresha msingi na sekondari, tayari yamejengwa madarasa 2300. Samia ahimiza watoto wapelekwe shule, akerwa vikwazo soko la mazao Singida yazidi kufunguka. Balozi Seif Idi, uongozi si kutafuta utajiri. BOT yataja masharti maduka fedha za kigeni. Hilo ni gazeti la Habari Leo likiwa limeandika habari nyingi kweli kweli. Unaweza kukamata gazeti lako leo hii na ukaweza kusoma zaidi yapi ambayo yameweza kuandikwa. Lakini gazeti la Mwanahabari, Samia aweka jiwe la msingi barabara ya kimkakati Singida, aweka jiwe la msingi ujenzi barabara ya Marongo Ruangwa Lungwa Mkiwa Itigi kwa kiwango cha lami.
Namuona hapa kwenye picha akiwa anateta na waziri Bashungwa, waziri wa TAMISEMI huyu. Nafikiri wakiongea mawili matatu. Miili sita viongozi wa CCM ya agwa, majeruhi mmoja afariki dunia. Watakaoathiriwa na mradi bonde la Msimbazi kulipwa. 24 wasakwa kwa kuuza shamba la serikali. Wameliuza kwa nani? Sasa hilo ndo swali. Shamba la serikali linauzwa, nani ambaye ameliuza na limeuzwa wapi? Lakini Tanzania Leo linasema Rais Samia awapa agizo ma RC na ma DC. Samia azindua shule 302 za msingi pamoja na sekondari. Hilo ni gazeti la Tanzania Leo likiwa limeandika hayo. Unaweza kupata nakala yako na ukasoma zaidi kurasa za ndani kipi ambacho kimeweza kuandikwa huko, ili kusudi tuweze kwenda sawa. Asante kwa kuwa na mimi, endelea kutufuatilia. Hii ni Mashwishwi TV, the brand of East Africa. We make sure tunakupa kile ambacho wewe unastahili kukipata kutokea hapa Mashwishwi TV.